Yeye atakuja kuozeshwa, pengine tariku swala ni muoaji au ndiye anayeolewa, mwanamke anayeolewa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika maneno yake anasema, mtu iliyo bora aoe mwanamke mwizi au mzinifu au mnywa pombe kuliko kumuoa mwanamke tariku swala, kwa sababu hawa wote hawa wamefanya kabairu dhunub. Maana ukisikia yule mwanamke bwana, lakini ni mzinifu kweli kweli, mwanamke yule mlevi au mwizi hafai, huyo ana afadhali kwako wewe kuliko kumuoa mwanamke ambaye anaonekana ni mutaafifa, haibi, hazini, hafanyi chochote, pengine kajistiri, kitari katusala, hafai huyu. Na ukioa ndoa haifungiki, anakuwa unaishi naye kama kimada wako. Sallallahu alaihi wasallam. Kauli ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Na msimamo huu pia jana tumetaja, haya ndio aliyotaja Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen. Hili ni jambo la pili. Sasa tazameni ni ndoa ngapi, watu wangapi humu wameozeshwa na matariku sala, ha? Au watu wangapi wameozesha wanaume ambao ni matariku, au watu wangapi wameoa wanawake ambao ni tarikatu sala. Balaa kubwa, tamatun kubra. Naam.